MezaHuru.
Na mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, karibu kwenye kipindi cha MezaHuru, kipindi ambacho kinaanza saa 9 hii mpaka pale saa 10:30. Kinaibua mada mbalimbali tukizizungumza, mada ambazo zinatoka kwenu jamii. Tunazungumza pengine kupata ufahamu zaidi au pengine kuzifahamu ikiwa ni kwa mara ya kwanza. MezaHuru siku hii ya leo tunazungumza juu ya magari ya mizigo barabarani. Magari ya mizigo barabarani. Mimi ni Isaac Mpayo, nikukaribishe sana. Na kulizungumza hili siko peke yangu, ninaye Kamanda Marison Mwakyoma, yeye ni mkuu wa trafiki kanda maalum Dar es Salaam ZTO. Karibu sana kamanda.
Asante.
Nami tutakuwa pamoja kwa ajili ya kuweza kufahamisha watazamaji wetu juu ya magari ya mizigo barabarani. Kuna mambo mengi ambayo tutazungumza. Ni magari aina gani, sheria zake zikoje, changamoto wanazokumbana nazo, na pengine unaweza kupata majawabu au majibu ya changamoto ambazo zinawakabili. Mtazamaji, karibu sana, na wewe utapata fursa hapo baadaye kuweza kushiriki pamoja nasi kwa njia ya simu au kutuma ujumbe ambao tayari mwingine umeshaingia hapa, lakini pia tutapata maoni ya wakazi ambao wametoa kuhusiana na mada tulionao leo. Leo tunazungumza juu ya magari ya mizigo barabarani. Karibu sana. Tunapoanza kipindi chetu, afande, naomba nifahamu, pengine hata mtazamaji angependa kufahamu, tunapozungumza magari ya mizigo ni yapi hasa? Kwa sababu inawezekana kukawa na gari ambalo lina muundo wa mizigo lakini halistahili kuwa na kubeba mizigo. Haya magari ya mizigo tunayozungumza ni yapi hasa?
Asante. Magari ya mizigo ni magari ambayo yametengeneza kwa ajili ya kubeba mizigo. Kuna tofauti ya mizigo na binadamu. Tunaposema kubeba mizigo ni mizigo ambayo ama imetokana na uchimbaji wa madini ama mazao ya misitu ya kilimo, yote ni mizigo. Kwa tofauti yake ni kwamba magari ya mizigo yameundwa kwa ajili ya kubeba mizigo, ama limeundwa moja kwa moja kutoka kiwandani kwamba hii ni gari ya mizigo, au baadaye liliundwa kama kubeba abiria, baadaye likageuzwa kubeba mizigo. Ndio.
Kwa hiyo maadam umbo lake au imetengeneza kubeba mizigo, inakuwa imekidhi hadha, imekidhi matakwa ya kuwa gari ya mzigo.
Lazima
Ama kuna vitu ambavyo vinatakiwa viangalie, kwa mfano ukubwa wa umbo la chombo chenyewe na chombo kinachotumika. Pengine hivi pia ni vitu ambavyo vinatazamwa katika hili au havina umuhimu sana.
havina mantiki sana, ila muundo wake wa kubeba ile mizigo vile vile si kuundwa tu kwamba limebeba mzigo, yani umbo lake la nje, umbo lake la ndani, kwa sababu huwezi ukaweka viti hafu ukasema hili linabeba mizigo. Ndio maana ile umbo la gari ya mizigo ni tofauti na umbo la gari la nani.
Kama kuna baadhi ya picha ambazo zinaonekana kwa mtazamaji, bila shaka anaweza kaona vyombo ambavyo tunavizungumzia hivi sasa.
Ndio, kama bodi yake ya nyuma, mingine inakuwa kama vile cabin iko wazi, lingine inakuwa ni box board, lakini imeundwa kwa ajili ya kubeba mizigo. Muundo wako unatambulika hivyo. Lakini vile vile ni kwamba kusajili kwake, ndio maana gari inapokuja, umeagiza gari kutoka nje, wewe ndio unatakiwa umwambie mkaguzi wa magari kwamba nimeagiza gari yangu, naomba kulisajili. Unauliza kwa ajili ya nini? Nimelisajili kwa ajili ya kubeba mizigo. Sasa unaposema nabeba mizigo afu akakuta ni basi na muundo mtu amekuja kabisa kwamba hili basi hili linabeba abiria 24, wewe unasema ni nani? Sasa hawezi kusajili akakuandikia kwenda kwa msajili wa magari kwamba usajili hili gari kwa ajili ya kubeba mizigo, kwa sababu muundo wake sio wa kubeba mizigo. Kwa hiyo baada ya kuagiza gari yako, ukienda kituo cha polisi unataka kwenda kulisajili kwa ajili ya kubeba mizigo, ataangalia mkaguzi wa magari, akikubaliana na muundo wa gari lile ndiye atakupitishia kwamba linabeba. Ndio maana chassis ya gari ya mizigo na chassis ya gari inayobeba mizigo ni vitu viwili tofauti. Ile chassis ya kubeba magari ya abiria tunasema sio rigid, sawa? Lakini hii chassis ya magari kubeba mizigo ile ni tangible, yani ni ngumu. Yani unajua chassis ya gari ya abiria hata ikipata ajali inaenda kama ina vibrate hivi ili kuzuia ule mneso wa kwenda ile viti vya gari vikaenda. Kwa hiyo baadaye ile nani aidha kwa impact yake kwenda moja kwa moja yote Inaweza chassis ikazuia wakati fulani madhara yake. Kunaweza kutofautisha chassis yake kwamba hii chassis imeundwa kwa ajili ya mizigo, hii chassis imeundwa kwa ajili ya kubeba abiria, lakini vile vile ile nani yake la nyuma kwamba je, bodi yake ya nyuma ikoje?
Bodi nyuma.
Kwa vile vyote vinaangaliwa kwamba hii ni ya kubeba nani. Lakini madhumuni ya muundaji mwenyewe wakati anaunda hilo gari, kuna moja kwa moja muundaji anasema hili gari limeundwa kwa ajili ya mizigo, hii kwa ajili ya abiria. Kunapokwenda kusajili sasa kule, kutokana na jinsi alivyokuandikia askari, tunaenda kusajili na angalia ile nani fomu yako ya usajili.
Tunapoweka msingi hapa afande, vipi kwenye magari ambayo yanabadilishwa matumizi kama walivyosema, pengine inakuwa ni gari ya abiria, lakini mwenye mali anaamua kubadilisha, anatoa pengine viti, anaamua kubebea mizigo na inabadilika matumizi na kuwa ya mizigo, ama kuna mchakato ambao anatakiwa ufanye?
Kuna mchakato ambao unatakiwa ufanyike. Kuna kifungu kama sitakosea cha 39 sababu kifungu kidogo cha 5 wanasema gari inaweza kubadilishwa matumizi kulingana na hali ilivyo. Moja ya sababu ni kwamba pengine gari yako imefikia uwezo wa kutoendelea kubeba abiria. Imechoka kwa ajili ya kubeba abiria, kwenda safari za mbali. Ukaomba kwamba sasa unataka kubadilisha matumizi. Ukaenda kwa mkaguzi wa magari. Lakini vile vile lazima shiriki watu TBS wakaambia bodi yake gani ambayo inatakiwa kuundwa pale, then baada ya hapo unaweza ukabadilisha. Lakini sambamba na hilo, kuna wakati vile vile gari la mizigo unaweza ukaomba kulibadilisha kubeba abiria kulingana na mahitaji ya wakati huo. Ndio maana kuna mwaka wakati fulani chai maharage ziliruhusiwa kubeba maharage, zilikuwa kubeba abiria kwa sababu kulikuwa na mahitaji, magari yalikuwa machache. Kwa hiyo kinachofanyika pale ni kwamba TBS wanatoa muundo wa gari ndeje. Baada ya hapo unaipeleka polisi na kaguliwa. Kwa kama ilikuwa nabeba watu wawili inabadilisha kwenda kubeba watu sasa pengine 15 au 20. Kwa kisheria ipo na inaruhusiwa kubadilisha matumizi ya gari kutoka mizigo au kutoka abiria kwenda mizigo.
Afande, katika magari haya na pamoja na maoni ya baadhi ya watazamaji wetu wanasema kwamba inaonekana magari haya ya mizigo pengine yanakuwa na makosa mengi zaidi kuliko magari mengine ambayo pengine ni abiria au magari madogo. Hii ina ukweli kiasi gani? Kwa sababu inaonekana mara nyingi hao ndio lazima yasimamishwe kwa ajili ya ukaguzi.
Kuna mambo mengi nakumbuka miaka kama 4 5 iliyopita, serikali iliweka kikao na ikabainisha bayana kwamba haya magari yawe yanachekiwa kwenye pointi maalum ya mizigo. Na kutoka hapa tuchukulie mpaka Rusumo ziweka checkpoint 3. Yani yakitoka Dar es Salaam yataenda Singida, yakitoka Singida yataenda Rusumo. Yote ilikuwa ni kupunguza nani hii. Hii nani. Lakini kuna vitu, kwa nini magari ya mizigo? Magari ya mizigo yana vitu vingi sana ambavyo vipo kisheria. Moja, gari ya mizigo imewekewa speed limit. Ndio maana hata nyuma ukizunguka nyuma wanaandika 80 km per hour yote. Sasa pengine huyu mtu sasa hivi haya magari ya mizigo yamekuwa modernized mno. Yanaweza kaenda speed kama mabasi ya kawaida. Kwa hiyo pengine unakuta hili gari linakwenda speed ya namna hiyo kubwa kuliko hiyo. Askari atalisimamisha kwa ajili ya sababu hiyo mojawapo. Kwa hiyo wakati fulani ni kujisahau kwa madereva, akiamini kwamba hili gari pengine sasa na mzigo la zamani, kwa akasimamisha kwa njia. Lakini la pili, kuna uzito wa mzigo uliobebwa pale. Wakati fulani tunafanya operation kati ya jeshi la polisi na TANROADS kuangalia kama mzigo uliobebwa unalingana na kiwango cha gari ambacho kimeruhusiwa. Kwa hiyo sababu mojawapo ni hiyo. Lakini mtu kwa sababu tunaposimama na watu wa TANROADS kuangalia ile, watu wanafikiri ni wanajua tu ni polisi wanasumbua. Lakini la tatu, kuna kipindi tunafanya kazi na watu wa TRA. Magari mengi yanayokwenda nje yanakuwa ile mzigo umekuwa sealed. Lakini inaonekana wakati fulani mzigo njiani ama nini unakuwa umefunguliwa. Kwa jeshi la polisi kwa kushirikiana na TRA tunafanya hizo kazi kukagua hiyo. Lakini wakati fulani tunafanya kazi na watu wa misitu. Umetoka Iringa unasema umebeba mbao. Ni sawa, tunajua umebeba mbao zinakuja Dar es Salaam. Lakini mali asili wakati fulani wanaweza, na tumewahi kukamata, unakuta ule mzigo kuna nyara za serikali mle. Kwa hiyo tunafanya operations za namna hiyo. Kwa hiyo kunakuwa na sababu ya msingi ya kusimamisha hilo gari.
Kulingana na tuko na nani, tunafanya kazi na nani, na tunataka kutafuta kitu gani na wakati gani. Lakini sambamba na hilo, wakati fulani kuna check up za driving license ambazo zimekuwa ni tatizo kubwa sana. Wakati gari linatoka bandarini, aliyeandikisha hiyo driving license pengine anakuwa mtu mmoja. Lakini huyu mtu anaweza kafika njiani akampa mtu hana driving license inayolingana. Unajua driving license za magari zimepishana. Class E ndiyo ambayo inaruhusiwa kuendesha magari ya mizigo. Kwa wakati fulani check up ya hizo gari, kuna kipindi ajali ilitokea, lakini tukakuta dereva aliyekuwa anaendesha ni mtu ana class D. Sasa wakati fulani tunasimamisha kuangalia hii leseni ni halali. Kwa kila mtu ana sababu ni kwa nini anasimamisha mle. Si watu wanaweza kusema kwamba wanasimamisha hovyo hovyo haya magari. Hapana. Kunakuwa na sababu. Moja, nimesema tunapofanya kazi na idara zingine, wakati fulani sisi wenyewe kujiridhisha, lakini wakati fulani unajikuta mtu ametoka Tunduma anakuja Dar es Salaam. Unamuona kabisa askari yuko njiani anamuona dereva kama anayumba yumba hivi. Kwa wakati fulani kumsimamisha, unampa ile kama mtu alitaka kulala, alitaka kufanya nini, inakuwa kama catalyst ya kutolala. Kwa hiyo inamsaidia vile vile yeye kumhojihoji maswali mawili matatu afu akaendelea, inamletea ile afya ya kuendelea na gari.
Sawa kabisa afande, nitarudi tena kwako kwa sababu hapo naona pia umezungumza magari ya mizigo ya masafa marefu kwamba kunakuwa na vituo maalum. Baadaye nitapenda kwa haya magari ambayo yanabeba mizigo ndani ya miji hapa na pale. Lakini kwa sasa nitazame baadhi tu ya maoni ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao wameyatoa hapa. Nina Saidi Kimei anasema hizo gari kusimamishwa ni kawaida sana. Kwanza ni magari ya biashara, so lazima zingatie, ziangaliwe kama vibali vimekamilika. Pili ni magari ya kubeba mizigo, ni lazima yakaguliwe kama mzigo uliobebwa ni halali. Tatu, pia mzigo uliobebwa usiwe hatarishi, kama vile kuzidi bodi na mengineyo. Kwa hiyo unaendesha gari la mizigo, kama hutaki usumbufu, basi hakikisha una vibali vyote hasa vya TRA na pia uwe na risiti halali za mzigo huo. Huyo alikuwa ni Saidi Kimei. Lakini tuna maoni pia ya Victor B Mselabuye wa Geita, Tanzania. Anasema magari ya mizigo husimamishwa sana kwa sababu wanajua magari mengi hayajakamilika na pia wanafahamu dereva ni mmoja, na hivyo hata akitoa maji ya kunywa hakuna atakayefahamu hilo. Yale ya abiria akisimamishwa tu lazima abiria wengine waangalie. Hili pia afande tutalitazama kwa kina kidogo. Kuna hicho swala la kutoa chochote kwamba pengine kwa sababu dereva anakuwa peke yake, haruhusiwi kuwa na abiria, kuna nafasi ya kufanya chochote anachoweza. Kasim Tanga anasema pamoja na abiria kuangalia, lakini hatoweza kuona tukio hilo, maana konda ndiyo wanashuka, anaenda kuongea na traffic. Osh Makaveli Junior anasema shida sio traffic, shida ni hawa vibaraka wa TARURA, ndivyo anavyoita. Anasema wasumbufu, sheria TANROADS haitendeki kihaki, unakuta una hitilafu, una receipt akaamua kuegesha nje ya service road, basi akikuona unashuka kuweka triangle anakuja bila salamu. Haya, Brown Godwin Guido Mdegela anasema hakuna kitu kinakera kama askari wa usalama barabarani anakusimamisha, anakwambia nipe leseni, unampa, nipe kadi ya gari, unampa, washa taa, unawasha, anakwambia washa wiper, washa double hazard na mengine. Bila shaka ni katika masuala ya ukaguzi, anaona kwamba ni usumbufu. Ameandika message ndefu, bila shaka tutoe nafasi kwa wengine pia. Davis Kapaya anasema mchango wangu ni kwamba askari wa usalama barabarani uwepo wao upo kisheria, lakini matumizi ya uwepo wao barabarani wengi wao una mapungufu. Mfano, askari anakusimamisha sehemu isiyo kuwa sehemu rasmi ya kusimama, anakuamuru shuka pembeni ya barabara. Anasema anaona hiyo haiko sawa, utatusaidia hiyo sehemu hasa ya kusimama. Ahmed Omar Makata wa Moshi, Kilimanjaro, Tanzania anasema kiukweli ni kero sana. Mimi kama nazungumzia kama muhusika na muhanga wa kero hizo, yani imekuwa ni kama fashion kwa askari kusimamisha hizi gari ovyo, yani wanafanya kushindana kabisa kuzisimamisha gari hizi. Anaita ni mashindano. Afande, utatusaidia hili, pengine hapa mwingine anasimamisha pale au huku na huku, inaonekana kama ni mashindano. South anasema je, haya mambo yanachosha kiukweli, haya mambo yanachosha sana. Zingine Najiulizaga hivi hawa TAKUKURU wapo ama ni mchezo wa jina TAKUKURU? Rushwa nje nje. Hakika mamlaka husika wachunguze swala hili. Amos Sangali Mwanga anasema wameambiwa wayasimamishe na ni amri kutoka juu. Inapofikia mkuu wa mkoa anatoa kauli za waziri wa mambo ya ndani na au uhusiano wa kimataifa. Anasema bora liende. Ndivyo anavyozungumza yeye. Anasema Ponsiano Makarono, usafiri ni changamoto kubwa mjini. Haya, yani ni swala lake. Ni baadhi tu ya maoni ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao wamechangia swala letu ambalo leo tunazungumza magari ya mizigo barabarani. Ndicho kitu ambacho tunazungumza, ni baadhi tu ya maoni ambayo nimeyasoma hapa. Afande Marison Mwakyoma, mkuu wa trafiki kanda maalum Dar es Salaam, bila shaka umepata mawili matatu katika maoni haya. Wengi wanauliza, lakini awali nilitangulia kuuliza juu ya utaratibu ambao unatumika katika ukaguzi. Ulitoa utaratibu kwamba haya magari yamewekewa pengine maeneo maalum katika mahali fulani fulani, vituo kadhaa. Lakini vipi kwa usafiri wa magari ya mizigo katikati ya mji? Utaratibu wake wa ukaguzi ukoje? Au ndio haya ambayo tunaona amesimamishwa katikati ya barabara, ukaguzi unaendelea. Hili likoje?
Nimesema ukaguzi wa magari ndani ya mji una taratibu zake. Pengine kuna kitu ambacho watu wengi wanakikosea, mahusiano kati ya madereva, jeshi la polisi na wamiliki wa magari. Kuna mtindo ambao mtu anafikiri katikati ya mji amesimamisha ovyo ovyo nani hii, lakini ukiangalia hilo linatokana na watu wanaonunua magari ya mizigo. Utakuta kuna kampuni fulani ambazo zinasambaza vinywaji fulani, bodi tu la nyuma ya ile gari linazidi cabin. Hilo ni kosa. Haya, hilo ni kosa.
Hilo ni kosa.
Sasa askari unataka kuache? Haya, unakuta mtu amebeba pengine makreti ya soda na watu wamebebwa juu ya zile kreti. Ni hatari sana. Sasa ni wakati gani ambapo mtu anataka kukwepa hiyo? Ni majukumu ya kwako kuja hata kituo cha polisi. Ni sasa na mtu anasambaza unga, anasambaza nini, kadi imeandika wanaotakiwa kubebwa kwenye hiyo gari ni watu wawili. Lakini wewe umebeba watu watano kwamba wanashusha nini?
Huo mzigo
Wanashusha huo mzigo. Lakini baadaye ya kuja pengine kwenye kikosi cha usalama barabarani kwamba jamani, mimi hapa natakiwa nishushe, lakini hii eneo la nyuma hapa naitenga, naweka na kiti ili mtu akulinda vitu vyangu awepo nyuma. Kwa hata kama kuna mbele, unaomba jeshi la polisi litaangalia usalama, hata kama kadi yako inasema ubebe watu wawili, lakini kwa sababu ule mzigo huwezi ukatafuta watu wa kushusha, unataka ongezeke mmoja, unakuja pale kwenye kituo cha polisi, unafika unaandika barua, lakini wakaguzi wa magari wataangalia usalama wa huyu mtu, akikaa hapa hawezi kuathirika. Kama inaonekana kwamba yuko salama, ataendelea na shughuli zake. Hilo la kwanza. Lakini la pili, unakuta mtu amebeba majora ya mitumba, imefunika mpaka zile pengine hizi site mila za nje hazionekani kule. Mtu amebeba mbuzi, amebeba ng'ombe, ameweka miti katikati, imetokeza nje ya ile bodi. Sasa nimekukamata Kibaha. Kiutaratibu, kama nimekwambia unakosa hili, unatakiwa urekebishe hapo hapo. Lakini huyu mtu amekamatwa pale, ile miti imepitiliza au machuma au mambao yale yamepitiliza, umeandikiwa faini, unaendelea, afu unafika mbele unasema nimeandikiwa faini huko, havina mahusiano na kosa ulilofanya point B.
bado linaendelea hilo kosa,
Hapa A ina maana kama umekamatwa umeandikiwa urekebishe ile. Sasa kama unaendelea na hivyo hivyo kosa, utaendelea tu kukamatwa. Haikumaanishi kwamba kwa hiyo kama umekamatwa umeandikiwa wewe uache hivyo hivyo. Ndio hicho kitu ambacho watu wa wakati wana wakielewe.
na inawezekana kuandikiwa sehemu mbili tatu kwa kosa hilo hilo,
Kama hujarekebisha utaandikiwa. Kuna makosa ambayo wewe unatakiwa uyarekebishe. Kuna makosa ambayo pengine tunasema tairi ni bovu. Lakini nimekukamatia wapi? Misugusugu. Hakuna sehemu wanapouza matairi misugusugu. Lakini nitakuruhusu kutoka pale uende mpaka Morogoro mjini. Pale kuna matairi.
ukarekebishe.
Ukarekebishe. Na kama atakukamata kati ya misugusugu na Morogoro mtu kwamba tairi unasema bwana nimeandikiwa kweli nimekamata. Naenda Morogoro kufanya nini? Kuna nini? Lakini unafika Morogoro unaendelea unakamata kule, utaandikiwa. Na pengine unaweza ukarudishwa kwa sababu huruhusiwi kuendelea na tairi ambayo ni bovu.
Vile vile hata kwenye nani, kwenye gari ya mizigo. Kwa wakati fulani ni kwamba mtu analaumu tu. Nimeona mtu mwingine anasema rushwa zimezidi, rushwa sijui nini na nini. Hii wanatoa rushwa kwa sababu dereva yuko tu na nani hii. Kuna kitu tunaita unajua jeshi la polisi halili rushwa. Halili rushwa jeshi la polisi. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu analaumu kitu pengine kwa sababu ya interest za kwake yeye. Unatoka na gari yako haina bima. Unatoka na gari yako matairi yote mabovu la mizigo. Unatoka na gari umepakia mzigo ambaye umezidi bodi, tena wa hatari kabisa. Umepakia nondo ambazo zikianguka zinaweza zikachoma mtu wa nyuma. Unaandaa mazingira yeye kwamba bwana mimi nitafika. Sasa wewe ni dereva uliyeandaa, sio dereva wewe fulani kama unaitwa Asa, wewe Asa ndio umeandaa hiyo, sio dereva. Kwa sababu dereva makini asingeweza kutoka na vile vitu. Lakini anayekwenda kufanya mahusiano akakuacha bila, sio traffic. Kama huyo askari anaitwa John, we Asa na John ndio mnafanya lile swala, sio jeshi la polisi.
Sio jeshi.
Ehe. Sasa unaweza ukalaumu chombo wakati chombo hicho hakihusiki. Na ndio maana nasema hata chombo unapokiendesha, kama kimekaa hapa mezani hakuna wa kukifanya kiendeshwe, hakiwezi kufanya matatizo. Wewe unayekiendesha ndio kinafanya yale matatizo yafike kule.
Na hao ambao wanalichafua pengine jeshi, ambao kwa namna moja au nyingine wameonekana wakiwa ni kero, wakitengeneza mazingira kama hayo, wanashughulikiwa kwa namna gani?
Mpaka sasa hivi mimi niseme ukweli kwamba hatuna, siwezi kusema kwamba kuna askari ambao wanakuwa ni kero. Tuna askari ambao wanafanya kazi vizuri. Unajua unaweza ukasoma ni kero kwa sababu ya matakwa yako. Yaani hatukamuita mtu kwamba haya. Unajua kwa nini nazungumza hilo? Kwamba mimi siona kwamba kuna askari wa traffic ambao ni kero. Kuanzia mpaka afande IGP mpaka huko chini, namba zao zipo wazi. Tena zinatangazwa mpaka kwenye nani hii. Kama askari huyu unaona alikutendea ndivyo sivyo, mpigie simu. Kuna DTO yuko pale, kuna RTO yuko pale, kuna RPC yuko pale, kuna OCD yuko pale, kuna viongozi, msemaji wa jeshi la polisi yuko pale, kuna makamishna wa jeshi la polisi yuko pale. Sasa kama utatoa taarifa zako kwamba bwana, kuna mkuu wa traffic Tanzania yuko njia na njia kila siku, ukampigia kwamba mimi nimekamatwa hapa na mimi niko vizuri kabisa, wala haya mambo hayatakuwepo. Unajua wakati fulani mhalifu anatafuta means yoyote ya kuweza kujificha kwenye chaka lalamishi wakati kweli ametenda kile kitendo. Lakini kama wewe gari yako liko vizuri afu mtu anakukamata, watu wengi wanaripoti. Wanasema bwana, mimi gari yangu nimefanya 1 2 3. Kwa sababu kwenye ukaguzi wa magari nitazungumza baadaye, una maana nyingi sana. Hawezi kusumbua tu hivi hivi. Wale ni wataalamu askari wamesomea, wanajua kazi yao na ndio kazi ambayo wako mle barabarani.
Asante sana Afande Marison Mwakyoma, mkuu wa trafiki kanda maalum ya Dar es Salaam. Na leo tukiwa tunazungumza juu ya magari ya mizigo barabarani. Kuna mengi sana ambayo tutazungumza, endelea kuwa nasi. Kwa sasa mtazamaji, hebu tuangalie maoni tu ya baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao wameyatoa kuhusiana na mada tunayojadili siku hii ya leo. Karibu.
Kumekuwa na kero nyingi sana kwa madereva wa magari ya abiria, sasa magari yanayobeba ya mizigo. Kero hizi wewe unazizungumziaje?
Bwana ndugu mwandishi wa habari, hili tatizo ni kubwa sana, na hili tatizo lilikuwa natafuta watu kama nyinyi, kwa sababu tunakutana na changamoto nyingi mabarabarani, hususan kazi zetu za uendeshaji kusafisha mizigo. Kwanza sisi unavyotuona tunapaki vijiweni, shughuli zetu za vijiweni, na kipato chetu ni kidogo sana, kwa sababu sisi tunasubiri mteja ambaye tuna ahadi naye wala hatumjui, lakini Mwenyezi Mungu analeta riziki yake, tunapata chochote. Na isitoshe sisi tayari tuna makubaliano na mabosi wetu kwamba gari yako utanipa 50,000 kwa siku, na mimi kutokana na njaa zangu nakubali, lakini Mwenyezi Mungu anatuletea riziki. Haitoshi, sisi tunapokuwa tunatoka hapa tunaenda sehemu mbalimbali, hususan mji wa Dar es Salaam na maeneo mengine, tunakutana na askari barabarani. Askari barabarani haijalishi yeye anakukamata kwa kosa gani. Kwanza nakwambia hatarishi, labda mimi nimebeba bomba futi 20, gari yangu ni futi 14. Imepita kidogo kwenye kioo ioni, anakuambia ni kosa. Unaona, hiyo ni hatarishi. Sasa unajiuliza, mheshimiwa, hatarishi vipi? Kwa sababu hii gari imewekwa kwa ajili ya kubeba mizigo na mimi nalipa mapato Nalipa vibali vyote kwa ajili ya kufanya shughuli zangu na mimi napata riziki kwenye kazi zangu. Lakini unaniambia hatarishi. Wewe nisipokupa 10,000 unaniandikia cheti 30,000. Nikienda mbele mwingine atakwambia ah, gari yako bwana, mbona maji hayatoki kwenye gari? Unaona? Anakuandikia cheti kingine. Unakuta kwa siku nalikuwa hata vyeti vitatu kwa makosa mbali tofauti. Sasa je, makosa matatu nayalipaje? Kwa sababu cheti kinaenda siku 7, si ndio? Sasa basi siku 7 inapoisha mimi sijalipa cheti. Unakuta baada ya muda vile vyeti vinafika mpaka 200,000 300,000. Ushaona? Anakuambia lazima ulipe kwa sababu maeneo haya wewe lazima utoke. Hiyo ni swala la kwanza. Kitu cha pili, kuna tatizo liko mjini. Sisi waendeshaji wa makenta haturuhusiwi kwenda mjini. Yaani kupita ni kosa, kupakia ni kosa na kushusha ni kosa. Kwamba mimi nikipakia kenta kuanzia tani 2 na 3 na kuendelea mjini haziruhusiwi. Au sio bwana? Na wakati mimi nalipa mapato. Sasa basi mimi namuuliza, nishawahi kuuliza waheshimiwa pale mjini jiji, kwa nini sisi mnatuzuia tusipite mjini? Wakasema sisi tunakuzuia kwa sababu gari yako hairuhusiwi kupita mjini na sisi hizi taarifa zishatolewa. Tukasema kama mmetoa hizo taarifa nani anazijua? Sisi hamjatutangazia. Mimi napaki Kawe, natakiwa niende mjini. Unaniambia kibali ukate mjini 20,000 kwa siku. Nikamwambia kwa nini? Wakakwambia sisi tushaamua. Kwa hiyo sisi tunapoingia mjini mheshimiwa, tukikamatwa ni 300,000 faini. Nipite nisipite, nishushe mzigo nisishushe mzigo. Kwa hiyo hili swala naomba lifikishwe kwa waheshimiwa. Asante sana.
Hilo jambo kweli naona kama tunaonewa, kwa sababu gari inatembea barabarani, sawa. Sasa kama inatembea barabarani, lazima kwanza umsimamishe, umuulize kwanza, je, gari ina kosa gani? Sasa yeye halina kosa, ina kosa na ukamata. Na baadhi ya gari zingine hazikamatwi, lakini kilikuu zinakamatwa sana. Au popote pale utapoenda lazima ukamsimamishwe, huna mzigo na mzigo lazima usimamishwe. Sasa huwa ni kero
Madai yao huwa hasa ni yapi?
wao kwamba tunakukagua. Kwa hiyo wanakukagua kama huna mzigo, huna mzigo lazima ukague. Lakini mara nyingi sana wanakamata kilikuu sana kutofuata gari zingine.
Ishatokea kama siku hauna mzigo ukakaguliwa na ukaachiwa ukuwa na kosa?
Unaachiwa kama unakosa, kama gari iko timilifu na nini. Wakati mwingine unaweza kukwambia labda gari yako labda haina triangle au haina fatingisha, atakuandikia. Kwa hiyo lazima umpe chochote ili akuachie.
Ili swala mimi naliona kwa vyombo vya usalama wanavyofanya, kama si madereva vilukuu, mara kwa mara unaweza ukapakia mzigo kwanza sio hatarishi, unaona bwana. Ina maana matrafiki wako katika kazi yao barabarani. Kwa hiyo ndo wanaangalia uzito jinsi wewe dereva umepakia mzigo hatarishi, wanakupiga cheti, unaona. Kwa hiyo katika kazi yao uweze ukawasumbua, maana wanaangalia kama mimi gari yangu kama hiyo utakuta nimebeba bomba nimezitoa hadi juu, natembea barabarani, anaweza akanisimamisha akaniambia bwana, gari mzigo umezidi au mzigo hakutakiwa uwe hivi. Kwao kazi yao barabarani uweze ukawazuia, au ndo katika malengo yao barabarani ndio wanatukagua sisi madereva, umeelewa? Au huwezi kumlaumu trafiki. Trafiki yuko barabarani kama anafanya kama ni kazi yake, umeelewa? Na utakuta trafiki mwingine anaweza akakukanya tu, bwana, usibebe mzigo kama huu tena, unaona bwana, au sio, uwe makini. Naona bwana, uweze ukalaumu trafiki. Trafiki ndio kazi yao barabarani bwana. Mimi mwenyewe dereva kilukuu na natembeza kilukuu, wacha wafanye kazi yao inavyohusika bwana.
Kumekuwa na tabia ya ukamataji sana magari haya yanayobeba mizigo. Wewe unalizungumzaje kwa je, ni sahihi ama si sahihi?
Si sahihi, kwa sababu serikali kama serikali imekubali kuweka kilikuu barabarani kwa ajili ya kuhamisha mizigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Imekuambia lipa mapato. Rais mwenyewe anakuambia lipeni mapato, tuijenge nchi yetu. Mimi nimelipa mapato vyote vinavyohitajika kwenye serikali nimevilipa, lakini napata tatizo. Serikali imesharuhusu nilipe mapato, kiingia barabarani gari haina kosa, trafiki huyo anaacha gari nyingine kilikuu. Kwani kilikuu haijaruhusiwa kufanya biashara? Na kama imeruhusiwa kufanya biashara, kwa nini kilikuu ina makosa gani? Sheria kama ni trafiki, gari na makosa, bandua namba, weka pembeni gari, rekebisha gari yako, irudi barabarani. Lakini kwa nini kilikuu everyday? Ni tatizo hilo, ni kero kubwa kwetu, tunasumbuka. Unapata hela kidogo, unaambiwa lipe 30,000, unakaa kidogo inapanda ile, mwisho wa siku inafika 60,000, unapata kibali, unapata cheti kingine 60,000. Maisha yenyewe tulionao magumu, kipato kidogo, tutafika kweli tujenge nchi yetu hivyo?
Lakini je, na nyie mnazingatia kanuni na taratibu za ubebaji?
Tunazingatia, tunazingatia, tunabeba mizigo. Yeye akiishaona kilikuu, hata kama haina kitu anasimamisha. Mizali kilikuu, kwani kilikuu ni tofauti na gari nyingine?
Ina matairi matatu sio manne kama gari zingine. Kilikuu ni gari kama gari zingine. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba afate haki, gari na gari asimamie sheria. Basi.
Kumekuwa na hili swala kwamba baadhi ya madereva wamekuwa wakizidisha mzigo, ndio imeonekana kuwa ni kichocheo sana cha magari haya kusimamishwa. Hili pia unalitazamiaje?
Ya, kuna kuzidisha mzigo, sometime watu hawazidishi mzigo. Kwa sababu wao wamechukulia kuwa ni mazoea. Kila kilikuu inazidisha mzigo. Lakini kilikuu hatuzidishe mzigo tani ngapi? Alafu itoke ilipo. Kilikuu ni tani 1.5. Haya, ukifika tani 2 itaotoka ilipo au tani 2.5. Haiwezi kubeba mzigo wa toyo, kilikuwa ibebi. Lakini kwa sababu wao wameshajijengea kilikuu ndio sehemu ya kuchukulia pesa, wachukua 10,000 10,000, ndio tatizo hapo. Yaani hayo tu, lakini mimi naona hakuna lingine.
Na mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, bila shaka umefuatana nasi ukiwa unatazama maoni ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao walikuwa wakichangia mada tulionayo leo ambayo inazungumza juu ya magari ya mizigo barabarani. Wametoa maoni yao, changamoto ambazo pengine wameziona. Na hapa studio siko peke yangu, ninaye Afande Marison Mwakyoma, yeye ni mkuu wa trafiki kanda maalum ya Dar es Salaam, amezoea kumuita ZTO. Afande, kuna mengi ambayo umeyasikia hapa na ninafurahi nilikuwa naona unayaandika. Pengine nisingependa kuyarudia yote, pengine ni yapi ambayo umeyaona ambayo unaweza kuyajibu moja kwa moja, alafu tuendelee na maswali mengine.
Ambayo naweza kuyajibu moja kwa moja. La kwanza, nadhani nilipowasikiliza, kuna mkatiko kati ya wamiliki wa hayo magari yanaitwa kirikuu, madereva na askari wa kikosi cha usalama barabarani. Yaani kuna tatizo moja ambao wakati fulani watu wanaingia kwenye biashara ya magari bila kuelewa taratibu zipi ambazo zinamfanya zimguide aje hapo. Sababu mojawapo, hawa waendesha virikuu tulifanya utafiti. Unakuta hawajui. Mmoja amesema kirikuu kina tani 1.5. Kirikuu kina kilo 750, kitu cha namna hiyo. Hakijafika hata tani 1.
Kwa ina maana yeye anapobeba mzigo wa tani 1.5 anakuwa ameshazidisha uwezo.
Anapotia mzigo wa tani anazidisha, na anapozidisha anaifanya ile movement ya gari spidi yake inakuwa ndogo. Mengine anafikia sasa baada ya muda anaanza kutoa moshi. Kwa hiyo si kwamba mtu ana nani, ndio maana tunasema yani kuna uwezekano mkubwa sana yule anayefanya hiyo biashara mwenyewe ndivyo nani hawajui kwamba ni biashara aibebeje, mzigo aubebeje, afanyeje ili mzigo usizidi nani hii. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo naona wengi wanaolalamika hivi kwamba mimi nalipa kodi, nimeruhusiwa, sijui nifanye nini. Kodi ni swala lingine na usalama wa gari unapokuwa barabarani ni swala lingine. Na wengi wanaolalamika hapo wapo Dar es Salaam hapa hapa, lakini huwaoni. Ndio maana nimesema mkatiko kati ya madereva na jeshi la polisi ni mkubwa. Pale tuna kitengo cha uelimishaji, nasemaga kila wakati hapa, lakini kuna kitengo cha kushughulikia matatizo na malalamiko ya madereva barabarani, kwamba hata wanapokuja pale kwamba tuna tatizo 1 2 3, ni kiasi tunakaa kati ya jeshi la polisi na wenyewe wale tunawaelimisha, wanaleta shida zao, tunaziweka pale na kuwaambia kwamba mkafanye hili na hili na hili.
Nimemsikia mmoja afande alikuwa analalamika kwamba hakuwa anafahamu kwamba anapaswa kuwa na kibali maalum cha kuingia katikati ya mji, pengine anasema faini yake 200,000. Hili limekaa vipi kwa yule ambaye alikuwa amemsikiliza pale?
Sisi jeshi la polisi tunasimamia sheria, na sheria lina vyanzo vingi sana kama nilivyosema hapa. Kuna sheria za TRA, kuna sheria za misitu, lakini kuna sheria za majiji na manispa, lakini kuna sheria za TANROADS. Stendi, kuna stendi zingine ziko chini ya majiji, kuna zingine ziko chini ya TANROADS. Sasa hawa ndio wanajua gari gani inapaswa, kwa sababu ukiruhusu magari yote yanavyotaka yaende mjini tu, mwisho huu mji hautakalika. Na afadhali hata kuna miji mingine gari lolote linalozidi, kuna miji ukienda duniani magari makubwa hata Land Cruiser haziruhusiwi kwenda nani, magari ya watu hayaruhusiwi kwenda katikati ya miji, ni public. Magari ya abiria wanaita public hivi ndio yanakwenda pale katikati ya mji.
Ya umma.
Sasa ukianza kusema kwamba kwa nini siruhusiwi, uweze ukaiuliza sheria.
Ndio maana nasema unaruhusiwa kwenda popote pale, mradi uvunji nini? Uvunji sheria.
Uvunje sheria
Sasa ukisema kwamba mimi kwa nini siruhusiwe, mimi si nini, hebu chukulia magari yote ya michanga ya nini yapite katikati ya mji. Pale kuna watu wengi, kuna mrundikano wa watu, kuna biashara za watu, kuna wageni wanapita mle, kuna nini. Lazima kuwe na nidhamu. Kila mji una nidhamu zake za kuingia na kutoka. Sasa si kila mtu tuaruhusiwe kwamba mimi nakwenda hapa, mimi nakwenda. Hata mimi hapa, hata kama sipendi kuvaa hizi uniform, basi niondoke tu ndani ya jeshi la polisi. Sharti la kuwa askari wa jeshi la polisi lazima nivae uniform.
pamoja na uniform.
Pamoja na uniform ndio unaonekana huyu nani. Sasa kama wewe unaona kule Kawe ambako kuna paki hakuna biashara, kuna miji hapa pa Tanzania haina masharti ya kwamba unaenda tu mjini. Lakini kwa Dar es Salaam kama kibali, nenda kate kibali, na wapo watu wana vibali.
Kuna swala la mabomba, umezungumza vizuri kwamba pengine cabin, naita cabin ya gari haiendani na umbo bodi ambayo inaenda kubeba mzigo, lakini kuna watu ambao wanazidisha. Umesema kuna nondo, kuna wanaobeba vyuma, alafu mwishoni pale wanafunga kitambaa chekundu. Ile inahalalisha kile kinachofanyika ama kuna namna nyingine ya kupata kibali cha kubeba mzigo ambao pengine unatokeza pembeni?
Unapozidi mzigo kwa nyuma, pengine hata mita kidogo tu, unatakiwa uweke kitambaa chekundu kuashiria yule anayekuja nyuma yako kwamba ule mzigo umezidi kidogo ile, kwa usikaribie sana. Kwa kina maana na inaruhusiwa kisheria kwa unapozidi, unapobeba mzigo ambao unajitokeza kwa nyuma, sio pembezoni. Kwa sababu pembezoni magari mnapishana. Kwa nyuma wewe ana keep distance kulingana na wewe ulioko mbele yako. Kwa kile kitambaa kinamwashiria yule kwamba pale ni danger, jinsi ya upakiaji. Lakini vile vile ni kwa nini wakati fulani mtu anachukua kakamba ambako yani huwezi ukajua kwamba hii kambi imefunga ule mwingine amebeba mabomba hajafunga na chochote, ameweka tu pale juu. Na mara nyingi sana amewahi kudondoka mabomba haya anayosema. Lakini wakati fulani niseme ukweli, unaulizwa na afisa wa polisi, tension ya mtu wengi aliyojenga, anajua trafiki huyu akisimamishwa tu anajua ni rushwa. Anaingia na majibu ambayo hayaendani na kile alichotaka kuulizwa. Pengine anauliza kwamba unajua mle wakati fulani tuna kazi nyingi kama nilivyosema. Ama mko na TRA tunataka kujua risiti ulionunulia mabomba ile. Kwa sababu huwezi ukabeba mzigo bila kuwa na risiti. Wako na watu wa TRA. Hata leo imetokea kule Kigamboni. Wamesimamisha gari limebeba mzigo. Askari amesimamisha. Alichoanza ni matusi moja kwa moja na nini na nini. Hasa wamemkamata watu wa TRA wanasema tuletee basi risiti ambayo umebeba mzigo tu unafanya kazi na nani. Katuonyeshe duka, nasema lilikuwa hapa. Sasa sijui kama unaweza ukabeba mzigo asubuhi leo ukaenda hapo mtaa wa Samora usilione hilo duka. Kwa hiyo ni nini? Ni kwamba ile mtazamo wa mtu kwamba unajua watu mwingine wakati fulani unaweza ukawa na kitambi akafikiri unakula sana kuliko mwembamba. Sasa ule ni mtazamo tu, lakini sio halisia wenyewe. Kwa hiyo wakati fulani majibu anayojibu dereva kwa askari, anavyo muonekano wake kwake, lakini na jinsi mzigo ule alivyoufunga na kuubeba ndivyo vinavyopelekea ama andikiwe faini au asiandikiwe faini ama aonywe. Hiyo ndio majibu ambayo naweza nikatoa kwenye hili.
Kuna swala hili la adhabu afande. Kuna makosa ambayo yanamhusu dereva moja kwa moja, lakini kuna makosa ambayo yanahusu mmiliki wa gari au pengine mwenye mzigo. Pengine haya kwa kifupi sana unaweza ukatofautisha vipi pengine tunapojadili hili masuala ya magari ya mizigo barabarani?
Kuna makosa ambayo yanamhusu dereva kama dereva. Makosa hayo hayahusiani, ni yale ambayo yako nje ya gari na ambayo yako nje ya dokumenti. Yaani makosa yanayohusu dokumenti za gari, yanayohusu na gari lenyewe, yatamhusisha dereva na mmiliki. Makosa mengine hayatamhusu mmiliki. Mfano, gari limekamatwa halina bima. Tutamshtaki mmiliki kuruhusu gari kuendesha bila bima na dereva kuendesha gari bila bima. Wote wawili watahusika. La pili, umemkamata huyu mtu ameendesha gari hana driving license. Tutamkamata, tutampiga faini ya kuendesha gari bila driving license na mwenye gari kuruhusu gari kuendeshwa bila dereva asiye na driving license. Tukakuta chini ya kifungu cha 39 sub 1 kinachohusu ubovu wowote ule ulioko kwenye gari, Matairi pengine na nini. Tutamshtaki dereva kwa kuendesha gari bovu, lakini mmiliki kuruhusu gari bovu kuendeshwa barabarani. Kwa hayo ndio makosa yatahusu pamoja. Lakini kama dereva atakuwa amekosa makosa yafuatayo: amelewa wakati anaendesha gari, hili ni ya kwake mwenyewe. Amepita taa nyekundu, hili ni ya kwake mwenyewe. Hajasimama kwenye zebra, hili ni ya kwake mwenyewe. Lakini vile vile ame speed kwenye ambapo anatakiwa aende kilomita 50 akaenda 70, hii ni ya kwake mwenyewe. Kwa makosa hayo niliyoyatamka ni ya kwake mwenyewe, hayahusiani na mwenye gari, kwa sababu mwenye gari anachotakiwa ni kuhakikisha gari yake lina bima, limepata mapato. Na ndio maana dereva anasema kabla hujaanza safari yako ni lazima ukague vielezo vya gari kama vipo. Na kama havipo unasema mimi siendeshi gari mpaka hivi vipatikane.
Afande, kuna swala la viakisi mwanga reflectors. Ni katika upande gani vinatakiwa kuwekwa na kuna utaratibu gani wa kuviweka hivyo? Maana nimeona kuna baadhi ya magari vinazungushwa, katika baadhi ya magari vinabandikwa katika muundo wa mraba hivi, pengine hii vinakuwaje hivi viakisi mwanga reflector?
Inafuatana na muundo wa gari. Inafuatana na muundo wa gari limeundwaje. Kwa hiyo viko aina tofauti tofauti. Kwa sababu kwa magari madogo unaweka tu reflector zile za nyuma, na zingine reflector zinakuja na gari moja kwa moja. Lakini magari ya makubwa unazungusha, kwa sababu wakati fulani hata mtu mnapopishana upande wa kulia anaona kabisa mwisho wa kwako ni huu na mwisho wa huyu ni huu. Kwa hiyo inafuatana na muundo wa gari na jinsi ilivyo gari, bodi yake na cabin yake vikoje. Na ndio maana hata hizi bodi za kubeba mizigo kwa sababu tunalazimisha tu kwamba nondo ibebe kwenye kirikuu. Nondo ni futi 40. Na ndio maana kuna magari yale ambayo yana linani lile wanaita ni chanja. Kazi ya chanja lile ni kubeba mizigo yenye futi kubwa ile. Lakini kirikuu unakunja nondo ya futi 40 na kuwa futi 20. Wakati kirikuu kikipima hata futi 5 hakifiki. Kwa sasa na hivyo viakisi mwanga kwamba je, bodi ya gari ikoje? Na je, wakati mnapishana haiwezi kazuia visionekane na mzigo unaobeba? Kwa kuna jinsi ambayo mtu akija na gari atashauriwa kwamba hiki kiweke hiki kiweke hivi.
Na umetaja kwamba inategemeana na gari pia, ukubwa wa hicho kiakisi mwanga pia inategemeana na ukubwa wa gari, ama kuna size maalum?
Ipo size kwa sababu vile vimeundwa zile nani zake zile, kwa sababu zipo zile ambazo ni kama rola hivi unazungushia, kwa size zake iko moja tu pale.
Kuna baadhi ya magari pale yanapita, mtazamaji anaweza kawa anaangalia, nyingine zimewekwa mbele, nyingine zinawekwa nyuma. Ni sahihi maeneo yote ama kuna maeneo maalum? Na mbandikaji ni nani?
Ndio maana
Ni mimi mwenyewe mwenye gari ama kuna utaratibu maalum?
unakuja pale tunawapa elimu jinsi ya kubandika. Kwa sababu sawa sana unapo vile vielelezo vya kwenye gari, sijui bima nini na nini, vina utaratibu wake wa kuweka.
Ndio.
Lazima viweke upande wa kushoto. Sio hapa alipo dereva pale. Kwa sababu kama umeweka kwa dereva hawezi kuona, kwa lazima viweke upande wa kushoto. Kwa ndani. Sasa unakuta mtu mwingine bima nini vielelezo anaviweka nyuma ya gari. Hapana, sheria hairuhusu hivi. Inatakiwa viwe mbele.
Sawa kabisa afande, tunakushukuru sana, bado tutaendelea kuwa pamoja nawe. Hivi sasa mtazamaji, hebu tupate tena maoni ya baadhi ya wakazi wa jiji Dar es Salaam ambao walikuwa wanakichangia mada tulionao leo, magari ya mizigo barabarani. Tuyatazame maoni hayo.
Hili swala la askari kukamata magari barabarani, hasa akionekana tu gari ya mzigo au hata kama haina mzigo, kwanza wanakuwa sometimes unakuta wamejificha tu mahali hawaonekani, ukitokea tu au akiona kwamba anavizia afu naikamata. Hiyo sio utaratibu mzuri. Labda tu angekuwa tu kama ameiona gari anahisi ina matatizo aikamate, waongee vizuri, kama kuna faini inastahili alipe basi alipe, ila ile kuvizia kila gari na kukamata sometimes ni usumbufu barabarani.
Wewe unafikiri kwa nini magari ya mizigo?
Labda unahisi pengine itakuwa ni mzigo wa magendo au ni mzigo ambao hauna vibali maalum, kwa ndio maana wanakamata kamata. Lakini kungekuwa na utaratibu mzuri wa kukamata basi, kuliko ile utaratibu wa mtu amejificha anakuvizia na kukamata anakwenda na wewe.
Wewe unataka utaratibu uweje mfano?
Kama kuna sehemu maalum ya kukamatia magari ya mizigo basi wakamatie sehemu maalum kuliko kila mahali. Unakuta gari inasimamishwa kwenye foleni, inasababisha msururu mrefu wa magari. Hiyo ni usumbufu.
Lakini ikiwekwa sehemu maalum watu si wataikwepa hiyo sehemu kama wamebeba magendo.
Kama sehemu maalum, kwa sababu kila sehemu kutakuwa kuna sehemu ya kukamatia, basi itakuwa ni vituo maalum kwenye barabara, kwa sababu itakuwa inajulikana. Kwa hiyo hata kwepa mtu, kwa sababu ni sehemu ya kupita.
Kwa kama watakamata unaona haina tija.
Haina tija. Tija inakuwa pale ambapo tu wanafanya kwa wakati unaofaa au ukifanya kwa ustaarabu mzuri.
MezaHuru.
Masuala ya malori na maskari barabarani imekuwepo ni kero ya muda mrefu sana ambayo inasumbua si madereva, ambapo yani tunakamatwa mara kwa mara. Unaweza ukamatwa na trafiki sehemu moja ukafika mbele tena ukakamatwa. Kwa hiyo yani wanatusumbua sana yani. Lakini mimi wala siwashangai sana, kwa sababu inategemea na gari yako mwenyewe pia ina makosa gani. Kwa sababu kama gari yako imekamilika kila kitu, gari yako inaweza ikaa inakamatwa. Lakini kama gari imekamilika kila kitu, iko safi, sidhani unaweza kumkimbia trafiki.
Katika hali ya kawaida malori yanaweza kama amekamilika kila kitu askari asipate kosa.
Inaweza ndio, inaweza ikawa limekamilika kila kitu lakini bado ukakamatwa.
Sasa kwa nini askari kukamata kama kila kitu kiko sawa?
Ni ndio hivyo, kwa sababu ni kutokana na huka zetu ambazo tumejiwekea. Kama trafiki akikamata basi tunamwangalia chochote kitu.
Kwa nini askari akukamata anakuambia nini anapokukamata?
Anaweza akatafuta sababu yote, kaangalia kwenye gari akuta tairi zimeisha, nini, taa ziwaki, nini, kila kitu anaangalia.
Kwa hiyo mnapa rushwa maskari au?
Hapana, tuwapi rushwa sisi.
Chochote kitu ndio inakuwaje?
Nini wenyewe tunakuwa tunaelewana wenyewe kwa wenyewe.
Sasa huoni labda ndio inaendeleza kukamata kamata kwa sababu akamata lazima hivyo.
Wajua bana, sasa hivi bana mambo yamekuwa ni mengi, kila mtu anatafuta njia yoyote jinsi ya kuweka mambo yake sawa.
Kwa hiyo nadhani askari barabarani wawepo wasiwepo?
Wawepo kuangalia usalama barabarani, wawepo, ni kazi yao, lazima wafanye.
Na mambo mengine pia nayo yawepo.
Mambo kama mambo gani sasa?
Hayo kuangaliana angaliana.
Hapana, haturuhusu kuangaliana. Ni mradi tu gari yako ikamilike, iwe safi, ina vibali, inatembea barabarani vizuri, basi nafikiri traffic haiwezi kukusumbua.
MezaHuru.
Kwa kweli inauzi, inakera. Wakati mwingine umekaa tu, umeona hiyo, uko kwenye gari labda umekaa tu, kama mfano labda unataka kununua kitu, mfano kama pale kwenye matunda, unaona pale mtu ananunua kitu, anakuja mtu askari anamkamata. Umeona hiyo? Kweli inakera. Hatupendi sana, wajirekebishe, wakamate vitu vya msingi. Umeona eh? Labda mtu ana magendo ana nini, lakini mtu ananunua kitu chake tu tayari anakuja anamkamata. Kwa kweli inakera.
Na ni kwa nini unapenda sana kukamata kamata malori askari?
Unajua tena, unajua malori ndio kidogo wanaweza kupata bakshishi, si unajua tena wanaweza kupata chochote, ndio maana walikimbilia lori na bodaboda. Kwa kweli sisi bodaboda wanatuuzi sana wale askari wanaitwa Tigo.
Lakini si hairuhusiwi kutoa bakshishi.
Sasa utafanyaje sasa?
Kufanya hivyo unakiuka taratibu za nchi.
Lazima ufanye hivyo ili uendelee na safari yako. Bila kufanya hivyo rafiki, bila kufanya hivyo manake wewe atakufikisha sehemu ambayo wewe utaenda kutoa hela zaidi ya hiyo. Kwa hiyo inabidi tumpe chochote mradi uendelee na mambo yako.
Wewe kutoa rushwa kwa kama dereva.
Utafanyaje? Dereva yeyote, hamna ambaye dereva hajawahi kutoa hela kwa askari. Hakuna dereva ambaye hajawahi kutoa hela kwa askari. Dereva yeyote ametoa hela kwa askari. Hakuna dereva ambaye hajawahi kutoa hela kwa askari hata mmoja.
Na malori ana hela ndio maana anakamatwa, si ndio au?
Malori sio kama ana hela, hamna hela, ila sasa utafanyaje? Umeona hiyo? Mtu unatoa ili mradi uepushe tu uondoke, endelee na mambo yako.
MezaHuru.
Aise bwana, wale wanavizia humo, wanajua kabisa unapoenda pale hawezi kukosa chochote. Na sifikiri kwamba anapoenda kumsimamisha au kumkamata popote kwamba atampeleka popote. Akisimamisha pale lazima tu kuna chochote, ajua hapa lazima chochote. Kwa nini anatoa chochote? Sababu anajua tu hapana, hapa nichukua hapa, naenda kupoteza muda wangu. Ili nisipoteze muda nifanyaje? Ndio kama hivyo. Unajua wenyewe wanafinyiana, utasikia bwana endelea na safari. Na kama sasa hivi utakuta usifikiri kwamba muda wote wanakuwa wamestukia, au mnatembea muda wote wanavizia tu. Haikutana nalo utasikia kakimbiza bwana, weka pembeni. Hujui kahisi nini nini, ukija unataka nini utasikia mara lete leseni nini. Umegundua nini, hamna maelezo. Bwana kama hutaki kituoni, ndo kama hivyo yani.
Sasa namna hii wenye malori si watakuwa wanapata sana hasara.
Nadhani ni kitu ambacho washakizoea yani. Sababu sio kwamba kimeanza leo, ni muda. Tembea barabara kubwa zile, barabara kubwa ndio utakutana na hivyo vitu. Watemana kama vile wanakuwa wanawindana yani.
Unaona? Yaani kitu ambacho ashakizoea. Huenda labda mtu anapoanza safari, anajua ashaandaa kabisa kwa bwana, hii safari yangu mpaka kufika sehemu fulani hichi kinatosha.
Sasa kufanya hivyo si ndio tatizo litazidi kuwa kubwa la kukamatwa kamatwa?
Ni kwa sababu vile haliwezi kuisha. Sababu hata askari mwenyewe hawezi kumkamata kabisa kaza bwana, mimi sitaki chochote, lazima tuende kituoni sababu nakosa hili. Hamna kitu kama hicho.
Kwa wengi wakawa wanamalizana malizana huko.
Sana, yaani hicho wanamalizana pale pale mpaka kituoni, hamna kitu kama hicho. Huwezi kukuta kamkazia kabisa. Ushakuta malori mangapi kituo cha polisi? Hebu nenda pale useme kama unakuta hata lori moja. Zaidi ya kukuta kibajaji bwana nani kishandu kakimbia, bodaboda kishandu kakimbia, basi utakuta lori limepaki pale kituoni. Hamna kitu kama hicho. Sasa kwa nini?
Sasa wakubwa hawaoni haya mambo unavyodhani?
Ndugu yangu, haya hapo kwenye mabano. Haya hapo kwenye mabano, tuwezi jua. Sababu lazima wakubwa wapo, kwani wanani akina wanawatuma? Wewe labda wanatumwa au wenyewe hatuwezi jua. Ni hicho tu.
MezaHuru.
Kisheria wanaruhusiwa kukamata, lakini wakamate kwa makosa, sio tu wakamate kamate tu bila sababu, yani bila mpangilio wowote. Ila kwa wao wanakamata tu kwa sababu wameruhusiwa kukamata, basi na wao wanatumia nafasi hiyo vibaya, kusema ukweli yani. Kwa hiyo mwisho wa siku wanajikuta kwamba wanavyokamata raia, kuna mwingine kosa hana, lakini itabidi akupe kosa, yani kivyovyote itabidi akupe kosa lolote ambalo yeye anajua kabisa kwamba katika hivi nikikwambia hivi huwezi ukachomoka, mwisho wa siku unampa hela. Kwa hiyo kiupande mwingine sio vizuri, yani ni bora tu mtu akamatwe kwa kosa ambalo linastahili kukamatwa kuliko kuchukua tu rushwa, yani kirahisi rahisi. Ni bora tu ile hela ambayo labda angeweza kutoa rushwa ingebidi abaki nayo, amsamehe au amwambie bwana, ndugu yangu nakuandikia leo, lakini hii hela nenda kanunue, labda nenda kapambanie upate leseni labda kwa mfano. Yani kile kitu ambacho alichomkamatia basi ile hela asiichukue, amwachie ile hela ili aweze akapambania achukue kile kitu labda kama leseni au kitu chochote.
Sasa kama ndio hivyo, nadhani maaskari huko barabarani wawepo au waondoke?
Umuhimu wa kuwepo au maskari barabarani upo, yani wawepo kwa sababu wanaangalia usalama barabarani, ila isipokuwa kwamba wao madaraka yao wanayatumia vibaya. Yani ndio iko tu, wajirekebishe kwenye madaraka yao, wawe wa kweli, yani wawe wa kweli, watafute hela kihalali.
MezaHuru.
Nini askari kukamatwa kamatwa malori inategemea yani. Maana askari na yeye sehemu yake kubwa ni nini?
Inategemea nini?
Kuangalia usalama wa chombo chako yani. Unaona? Endapo anakusimamisha, anataka kujua, anataka akague gari yako ni ina makosa haina makosa. Kama haina makosa nakuachia. Kama ina makosa lazima kuadhibu.
Sasa kwa nini wanang'ang'ania zaidi malori virikuu na nini?
Ya huwa anaamini kuwa watu wenye malori na kilikuu ni moja wa watu ambao wanakuwa na makosa zaidi. Unaona? Ukuta mwingine anaendesha lori au kilikuu, kibali hamna pale, leseni hana yeye mwenyewe. Pia ni vitu kama hivyo huwa anaangalia yani.
Na mtazamaji wa ITV Super Brand, karibu tuendelee na kipindi hiki cha MezaHuru ambapo tunazungumza juu ya magari ya mizigo barabarani. Umetoka kuona maoni ya baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakichangia juu ya mada tulionao leo. Hapa studio nilikwambia awali na bado tunaye Kamanda Marison Mwakyoma, yeye ni mkuu wa trafiki kanda maalum ya Dar es Salaam. Alikuwa anatazama pia maoni yenu hapo. Kamanda, una lipi la kuzungumza kwa ufupi sana juu ya maoni haya? Pengine ndo sehemu sahihi pia kutoa elimu.
Kwa ufupi zaidi ni kwamba hayo ni maoni, na jeshi la polisi huwa mara nyingi linapenda kushauriwa na wananchi kwa sababu ni sehemu ya jamii sisi. Kwa hiyo maoni waliotoa yote tunafanyia kazi. Yale ya uelimishaji tuelimisha, upande wa askari, upande wa wananchi wenyewe, kwa sababu tuna mambo mawili tunapofanya ukaguzi wa magari. Tunakagua uzima wa gari, tunakagua na vielelezo vya gari. Kwa magari ya mizigo ukaguzi wake ni aina mbili: kukagua gari lenyewe, safety yake, usalama wake, lakini vile vile tunakagua vielelezo vya gari.
Sawa kabisa. Shukran sana afande, na mtazamaji pia unakaribishwa kushiriki pamoja nasi sasa kwa njia ya kupiga simu 0767 444701. Nairudia namba hiyo 0767 444701. Na unapopiga simu tafadhali toa kabisa sauti katika runinga yako, tuwasiliane kwa njia ya simu unayotumia. Na mada tunayozungumza leo ni magari ya mizigo barabarani. Afande, tunapoendelea na kipindi hiki, ninapenda nifahamu swala zima la udhibiti mwendo, kwa sababu moja kati ya vitu vikubwa ambavyo malori makubwa haya yanakamatwa kwayo ni mwendo wa kasi, spidi. Pengine hili likoje? Najua kuna wakati kama ulivyosema inatakiwa isizidi kilomita spidi 80.
80. Yes.
Pengine hili likoje? Kulikuwa na vidhibiti mwendo, sijui kama bado vipo, udhibiti wake unakuwaje?
Vipo vidhibiti mwendo ambavyo viko barabarani, tuna zile speed radar zinafanya kazi. Kwa hiyo unakuta lori linatakiwa liende pengine makazi ya watu ni chini ya kilomita 50 kwa saa. Likizidi hapo tunalikamata. Lakini vile vile unakuta malori mengine yanaenda zaidi ya spidi 80 ambazo ni nani ya kimataifa. Kwa hiyo tunakamata kama inakwenda zaidi ya hapo. Kwa hiyo hilo ndio linafanyika sana.
Kwa bado lipo, na hivi vidhibiti mwendo bado vinazingatiwa, vinakaguliwa kama vipo au havipo, ama limeachwa kwa muda kidogo?
Vinakaguliwa. Vipo na viko barabarani.
Afande, kuna swala zima pia la maegesho ya magari haya makubwa ya mizigo. Kumekuwa na changamoto, pengine mkakati ukoje mpaka sasa? Mengi yanaharibika, yanasababisha ajali, mkakati ukoje?
Mkakati kuna aina mbili. Kuna maegesho ya magari wakati wa ukaguzi, kwa sababu katika swala ambalo linaharibu sana barabara ni haya magari mazito, unakuta anaenda nje ya nchi amebeba mzigo mzito. Kwa kweli unapolisimamisha kupaki pembeni wakati unaharibu kingo za barabara. Mpaka sasa hivi nilikuwa na kikao na watu wa TANROADS, kila mkoa unatakiwa uchague sehemu ambayo magari yatakaguliwa ya mizigo yale mazito.
Kila mkoa.
Kila mkoa. Kwa Dar es Salaam tumeshaainisha sehemu ambayo yatakuwa nakaguliwa magari. Nadhani ndani ya mwezi ujao ukaguzi tutajua kwamba wapi ambapo pakukagua magari. Kwa si kila sehemu, kwa sababu unaposimamisha gari kubwa pengine sehemu ambayo sio nani inaweza kuharibu hata barabarani. Lakini la pili, wapa gari imeharibika barabarani. Nilisema wiki iliyopita kifungu cha 85 86 kinasema ndani ya masaa matatu gari ikiharibika inatakiwa imeondoka.
Halo.
Samahani, naomba nikukatishe, tunaye Ali kutoka Mkuranga. Ali, karibu kama una swali au una maoni.
Hali Kitambulio na nipo Shungubweni hapa mitaa ya Funza na ni Mkuranga Pwani.
Karibu.
Kuna swala moja hapo au mawili nimeyagundua. Kuna majambo mawili, kwa sababu hapo kuna yule dereva wa kwanza akasema kwamba kile kidukuu kina tani 1 mpaka tani 1.5, ni ambayo kwamba kinabeba mzigo tofauti na kitoyo. Umeona? Alafu hapo afande akaja kusema kwamba hapana, ile inakwenda nani tani nusu, yani tani kama tani 1 kasorobo. Sasa nikakuta kumbe hata yule dereva yule yani haelewi kwamba kile chombo kinabeba uzito gani. Cha kwanza. Cha pili kwamba kuna mmoja akazunguka, kuna afande kazungumza, kuna baadhi ya madereva wana mazoea, yani yupo ndani ya gari akisimamishwa, cha kwanza anachukua, kama mimi nishashuhudia, anachukua kidudu fulani kama kifai anapachika mule ndani vitu, alafu anakwenda kule. Sasa haya mazoea mengine yanajengwa na wenyewe, waelewi. Pengine kule itakiwa tamia, yeye kule unatakiwa utaratibu wa sheria utumike, lakini hajui kitu. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni hayo tu kwa afande, na nampongeza na yuko sawa kwenye kazi zao.
Ali, tunakushukuru sana. Pongezi hizo kwako afande. Naona alikuwa anakufuatilia, amemjibu vizuri yule wa Kirikuu, lakini pia na swala zima la kutanguliziwa. Ndio afande, kuna kitu ulikuwa unaendelea kujadili hapo. Swala zima la ukaguzi, maeneo ya ukaguzi, na kwamba eneo mmeshatenga.
Tumeshatenga.
Ndio.
Tulikuwa na vikao na TANROADS kwa mkoa wa Dar es Salaam, kati ya TANROADS tumeamua magari yatakaguliwa sehemu kwa barabara kwenda Morogoro, yatakaguliwa pale Mbezi pale kwa Msuguri, lakini mengine karibu na uwanja wa Taifa. Hii ya kwenda Tegeta pale karibu na hospitali ya Minista pale. Kwa hiyo tumetenga hayo maeneo yatakuwa nakaguliwa malori hapo. Sasa likikaguliwa pale litakwenda pengine nao Tanga wataweka eneo moja. Kwa hicho ndio amua ili kuzikinga na kuzuia barabara zetu magari yasimamishwe ovyo ovyo njiani. Ndio tulichofanya.
Vipi kwa magari ya mizigo lakini ya hapa hapa mjini, kwa sababu nao anafanya shughuli hizi? Nimetoa mfano wa Kigamboni kule, bado shughuli nyingi za ujenzi, viwanda vinaelekea kule, Pengine mkakati ukoje? Au ndo utaratibu ule tena kusimamisha katika barabara, pengine kuleta changamoto ya ajali? Maana barabara zetu bado ndogo.
Mkakati ambao tumeweka na TANROADS ni kwamba hayo magari yatakuwa yanafanyiwa ukaguzi mara kwa mara. Na likikaguliwa tutaanzisha utaratibu wa kila mtu kujaza kwenye logbook kwamba hili gari limekaguliwa lina 1 2 3. Kwa hiyo swala la kwamba kusimamisha ama lisimamishwe kwa mambo mengine, sio ubovu ya nini, pengine speed au askari naamini kwamba dereva huyu amelewa, lakini sio maana kuna ukaguzi wa vielelezo na kuna ukaguzi wa hali condition ya gari, ni vitu viwili tofauti. Lakini kuna kusimamishwa kwa sababu mtu amefanya kosa. Kwa hiyo ni mambo matatu: ubovu, vielelezo vya gari, au dereva amefanya kosa wakati yuko kwenye mwendo ule. Kwa hiyo ni kipi anachosimamiwa, ndio hapo tutajikita. Lakini hatutataka gari kusimamishwa ovyo ovyo mjini kwa sababu tu ya kosa ambalo halipo kisheria au lipo kisheria lakini lishafanywa utaratibu wake.
Afande, tuna simu ya Masai kutoka Namtumbo, karibu kama una swali au na maoni.
Asante sana Isaac Baya, habari ya studio?
Salama kabisa, habari za huko?
Huku ni kwema. Mimi nilikuwa na swali kwa afande hapo.
Karibu. Anakusikia.
Mimi nitaka kujua kwa sababu hapo ametuambia kwamba ukitaka kufanya gari yako labda ilikuwa ya abiria ukataka kubadilisha iwe ya mizigo, lazima uende ukafate cheti CTBS, alafu na hao watu wa nani washirikiane kwamba ili upate cheti hicho, ili gari yako ibadilishwe kutoka matumizi ya abiria au ije kwenye mizigo. Je, kwa hao watu wanaotoka vijijini huko, gari inabeba simenti, basi hilo hilo inabeba abiria, inabeba mizigo ya aina ya simenti, bati, nondo, inachanganyikana vitu vyote. Gari inaonekana mpaka makochi inabeba gari hiyo hiyo na abiria. Je, ni sahihi hao watu wanavyosafirisha mizigo ya design hii? Wakati yeye ametuambia hapa kwamba hairuhusiwi na inapita barabarani inaenda mikoani, inatoka vijijini huku inaenda mpaka mikoani. Je, sheria hiyo ipo Dar es Salaam tu au ipo katikati ya mikoa? Kazi njema.
Asante sana Masai, tumekupata vizuri kabisa kutoka Namtumbo. Afande, majibu yake tafadhali.
Hairuhusiwi kuchanganya mizigo na abiria. Gari la abiria, mizigo ambayo kuna mizigo ambayo abiria wanasafiri nayo. Tunapozungumza, huwezi kwenye gari la abiria ukabeba mafuta taa, maana ni mzigo, vimiminika vyote, au vitu vigumu kama nondo, mabati kwenye buti. Kwa mizigo fulani, baadhi ya mizigo inaweza kubebwa kwenye buti, lakini si ndani ya gari. Mizigo inatakiwa ibebwe kwenye carrier, lakini sio kwenye floor pale chini. Abiria wanatakiwa wakae kwenye comfortability yao, na pale katikati panabakia pawe wazi. Kwa gari ya mizigo, gari ya abiria, kama ni mzigo uwe kwenye buti, kama ni begi liwe kwenye carrier, lakini sio kwenye siti hapo hapo unabeba na mbuzi, unabeba na nondo, unabeba kwenye katikati pale, unabeba nondo, unabeba bati, kwa sababu ni hatari hata gari likapata hitilafu. Kwa hairuhusiwi kisheria.
Afande, kuna swala zima la haya malori yenye mizigo mikubwa kuingia kwenye hizi barabara ambazo ziko chini ya tani 10, zimeingia zinaharibu barabara katika mitaa hii ya makazi ya watu. Hili likoje? Maana naona limeanza, liko sana sasa, limeanza kujitokeza.
Ni kosa. Ni kosa. Ndio maana kuna barabara zimeandikwa kabisa, gari haliruhusiwi kubeba kupita gari lenye uzito zaidi ya tani 10, au gari inaruhusiwa inatakiwa kupita hapa ni chini ya tani 10. Sasa ukipita zaidi ya tani hizo tunakukamata. Na kuna makosa ambayo yanakuwa chini ya traffic, kuna makosa ambayo yako chini ya sheria za barabara, kuna makosa ambayo yako chini ya TANROADS. Na hayo makosa wapi umekosa ndio utakakopelekwa kwa mujibu wa sheria. Kwa ni lazima ufuate masharti yale. Kifungu cha 64 cha Traffic Act kimewekwa signs za kufuata unapokuwa barabara, lazima uzingatie. Lakini ukisoma Road Act hivi hivi kuna makosa na tons na sheria zake ambazo nani. Ndio maana kuna barabara ya Kawe hapa, kuna kipindi walisema asipite magari zaidi ya tani 10. Hii Kawe hapa chini. Lakini mtu ule kwa akili nyingi sana akapitisha gari lake lina tani 30. Likakata ile barabara. Sasa unapata hasara, taifa linapata hasara kwa sababu ya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo lazima tufuate sheria zilivyo. Na lazima tuna nini?
Kwa mtu afande, kwa mtu ambaye hajui, pengine nikiona lori na mimi napata uchungu, naona barabara inaharibika, namuona huyo mtu mbele yangu hapa anaharibu barabara na mzigo mzito, Na nikimwambia ni jeuri ananijibu wewe, kwa sababu pengine sina mamlaka kumchukulia chochote. Natakiwa nifanye nini ili pengine niokoe mali hizo?
Kuna mambo matatu. Ndio maana sisi kila wakati tunagawa namba za viongozi wa jeshi la polisi na kutoa taarifa. Lakini kuna watu wa TANROADS na wana nani. Lakini kuna serikali za mtaa ambazo ziko jirani pale. Kwa sababu mwenyekiti wa serikali ya mtaa au mtendaji ni viongozi wa umma ambao wanaruhusiwa vile vile kukamata makosa yanatendeka mbele yao. Baada ya hapo wanaitwa askari, wanachukua na kufanya kosa. Kwa vile vile sheria imemruhusu raia wa kawaida kukamata kosa linatendeka mbele yake na kulifikisha kituo cha polisi.
Kuna swala zima afande, tuna simu ya Jimmy kutoka Gongo la Mboto. Jimmy, karibu. Anaona Jimmy amekimbia. Kuna swala zima la wanaoendesha vyombo vya moto bila kuwa na mikataba. Limepigiwa kelele sana. Pengine hili likifika kwenu linakuwaje? Mtu amekabidhiwa, pengine ana leseni yake lakini hana mkataba. Mwisho wa siku ni rahisi sana kukimbia akileta madhara. Hili mnalishughulikiaje afande?
Hilo wakati fulani ni dereva mwenyewe kupenda uwepesi. Kwa sababu sheria iko wazi kwamba unapokwenda kutafuta leseni ya biashara kwa LATRA ni lazima uwepo mkataba wa kazi. Sasa wengine wanaendesha magari yale kwa sababu tu ya kwamba hawana kazi. Na kuna watu wasema bila kama unataka mkataba we hapa hamna kazi. Kwa mtu mwingine anaendesha tu kwa sababu anataka kazi. Lakini inapokuja kutokea ajali imetokea akakimbia yule mtu, tunamkamata mwenye gari. Sasa ukisema kwamba hii gari dereva amekimbia, tunaambia tupe mkataba. Sasa kama una mkataba basi ulikuwa unaendesha wewe. Wewe ndio ukaiambie mahakama kwamba sikuwa naendesha mimi.
Sambamba na hilo kuna hawa madereva. Tuna simu kutoka Morogoro. Afande, karibu kutoka Morogoro.
Ndio, asante sana.
Nestori kutoka Morogoro. Nestori, karibu.
Ndio, asante. Nampongeza kiongozi wetu hapo, anajibu vizuri maswali. Pia nilikuwa na changamoto moja ambayo nahitaji kuileta mezani kwenu hapo.
Ndiyo.
Mimi ni mwendesha pikipiki. Baadhi ya madereva wanaoendesha magari kuna wengi wanatumia simu wakiwa wanaendesha, tumekuwa tukiumia sana. Sasa nitaka nijue mheshimiwa anajibu vipi kuhusu hilo. Ina maana kama kuna sheria ya kuwadhibiti wanaoendesha gari na huku wanatumia simu, itaanza kutumika wakati gani? Maana tumekuwa tukiumizwa, halafu mtu unakuta simu anaiweka kwenye kabati ya gari, ushahidi unakuwa haupo tena.
Nestori, tumekupata vizuri kabisa. Afande anazungumza juu ya matumizi ya simu huku ukiwa unaendesha gari. Hili likoje? Anasema sheria hamna. Mimi najua sheria ipo, pengine hili likoje?
Kwanza kuna kitu, kuna kosa wanasema kuendesha gari kwa mwendo wa uzembe. Unapofanya jambo fulani huku unaendesha gari, tunasema umakini wako unapungua. Lakini sasa hivi dunia imeendelea. Wewe ukasema huyu mtu alisababisha gari ajali kwa sababu alikuwa anaendesha anaongea na simu. Sasa sisi tunaangalia namba ya simu ya yule mtu na muda uliotumika. Tunawasiliana na watu wa Voda au Tigo kama alikuwa kweli anaongea au aongee. Kwa swala la kukataa huko halipo kwamba atakataa. Sasa hivi mitandao hii unaweza ukapata nani tu, ukapata follow up muda gani. Na sasa tukilinganisha muda uliosababisha ajali ndio huwa alikuwa anaongea na simu, ushahidi umekamilika. Kwa wala hilo sikupe mashaka, tutapenda sana kuwapa kwa sababu wengine wanadharau sana waendesha bodaboda. Anaona kama yeye hastahili kutumia barabara, lakini ameruhusiwa kisheria kutumia barabara na anatakiwa naye amheshimu, asiende kumgonga tu kwa sababu yeye ni mkubwa na ana gari kubwa. Hapana. Kwa hiyo liko wazi, mradi tu atatoa ushahidi kwamba wakati anasababisha gari alikuwa anaongea na simu, na sisi tutafuatilia kwenye mitandao.
Afande Mwakyoma, kuna swala la upimaji, uangaliaji wa gari lilivyo. Tumeona pale Ubungo pengine mabasi yale ya abiria yanafanyia ukaguzi. Ukaguzi kwenye malori haya yanayobeba mizigo yanaenda nje ya nchi masafa marefu. Kuna namna yote ya kufanya ukaguzi kwenye malori hayo ama utaratibu ukoje? Ndo barabarani tu?
Ndio hiyo nimekuambia sasa hivi kitu ambacho tulikuwa tunajadili na TANROADS ambacho kitaanza kutumika muda si mrefu ni haya magari. Kabla TANROADS wameomba kwamba haya magari kabla hajapakia mzigo kule bandarini yakaguliwe kwanza.
Huko huko bandarini
Yakaguliwe, whether itakaguliwa bandarini au alikaguliwi wapi. Lakini ni kwamba kabla hajapakiwa mzigo liwe limekaguliwa kwamba ni zima.
ikaguliwe.
Lakini kama atapakia bila kukagua, ndio hizo point tumesema tutaanzisha.
Kwa pale Kimara anakwenda njia ya Morogoro. Kwa sababu unapokagua gari bovu sio kwamba lenyewe tu linaweza kusababisha ajali nyingine. Gari linapotembea unakuta linatoa moshi mkubwa sana, kiasi kwamba huku nyuma linaweza kusababisha matatizo kwa magari yanao.
Kuwazuia wengine.
Gari bovu linaweza kufika njiani likaziba njia ama usiku au mchana. Litasababisha ajali kwa watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo tunachotaka ni kwamba haya magari kwanza kuangalia usalama wake, lakini kuangalia usalama wa madereva. Kwa sababu magari kisheria inatakiwa huu dereva awe na msaidizi wake, na msaidizi wake awe naye ni dereva. Si kwamba yeye atoke hapa aendeshe gari mpaka Tunduma yeye mwenyewe. Ndio maana wao wanaita co-driver. Ni msaidizi wa dereva magari ya mizigo, na anatakiwa kisheria awe naye ni dereva kuendesha ile gari. Lakini sheria inasema mtu anaendesha magari ambayo amebeba pengine mafuta, anatakiwa ni dereva ambaye ana experience ya zaidi ya miaka 10 kuendesha magari. Ndiye anatakiwa kunani. Ni sasa na magari ya abiria ambayo huruhusiwi kuendesha chini ya miaka 31. Kwa hiyo ndio tunaloangalia sasa hivi, usalama wa gari lenyewe kwamba likoje. Magari mengi unakuta wakati fulani yanajamu njiani. Unakuta pengine hayana breki, hayana nini. Maana unapokamata ule mzigo, umebeba mzigo mzito, unakandamiza lile gari. Sasa damu zile zikoje? Kwa hiyo zinaweza zikajamu, na likijamu mwingine anasababisha naungua. Kwa wakati pengine gari naungua, usifikiri pengine ni ile, inaweza kusababisha na magari mengine yakaungua. Kwa ndio maana nimesema tulikuwa sasa hivi tumekaa kikao, watu wa TANROADS waliandikia jeshi la polisi kuhusu ukaguzi ambao utafanyika, lakini moja ni kuokoa muda. Tunataka kuondoa hiki kitendo, mtu gari la mzigo linasimamishwa mara 100 mpaka Tunduma. Tuweke vituo ambavyo kimoja kwa kila mkoa. Kwa hiyo litaharakisha kwanza kufika kule, litaharakisha uchumi wa nchi, lakini nchi jirani ambazo zinapitia hapa zitajenga uaminifu kwamba Tanzania wameweka mazingira ya kupitisha mizigo yao bila usumbufu wote.
Nikushukuru sana Afande Marison Mwakyoma, mkuu wa trafiki kanda maalum ya Dar es Salaam, kwa kushiriki pamoja nasi, lakini pia kwa elimu ambayo umetoa katika mada tuliyokuwa nayo leo katika MezaHuru, kipindi kilikuwa kinasema magari ya mizigo barabarani. Nikushukuru nawe mtazamaji ambaye umekuwa nasi tangu mwanzo mpaka sasa tunapohitimisha kipindi hiki. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kukuletea kipindi hiki cha MezaHuru siku hii ya leo, mimi ni Isaac Mpayo na nikusihi endelea kutazama vipindi vingine vinavyofuata hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Asante.